Wote wa Barmedas katika kipindi maalum. Nafikiri jana mliona kabisa kwamba kuna kipindi maalum ambacho tunazungumzia masuala ya matatizo ya mama anapoingia katika hedhi. Tumezungumza mengi sana, na siku ya leo mshindi Yuda amekuja kupata zawadi yake, na zawadi inatoka kwenye kitengo ambacho jana kama mlishuhudia wazi. Kama ilivyo kawaida ni kwamba sisi anaposhinda mshindi, anapopata ushindi huwa tukawia kuja kupata zawadi yake. Sasa nitampa Dr. Kavishe atazungumza mawili matatu, alafu baadaye tutaweza kumpatia Yuda zawadi yake. Dr. karibu.
Okay, nikiwa kama mwakilishi wa taasisi ya Maranatha Sanitarium Clinic na ahadi ambazo tulizitoa kutokana na somo tulilofundisha juu ya dysmenorrhea. Baadaye tuliuliza maswali na washindi walioweza kujishindia zawadi za leo tunawakabidhi hapa leo, kila mmoja akiwa anaona, kwa sababu tunahitaji kuwakilisha kile tulichokisema kwa watu. Nipende kumkabidhi muhusika zawadi yake ambayo tuliahidi hadharani. Nitaikabidhi kwa mtangazaji alafu ataipeleka kwa muhusika mwenyewe.
Bwana Yuda, kama tulivyosema jana, umepata zawadi yako.
Naam, ndio, nashukuru sana.
Sijui unajisikiaje kupata zawadi?
Ninajisikia furaha na kwa kweli napenda Barmedas waendelee kwa sababu tunajifunza mengi, tunaburudika. Nashukuru sana.
Asante sana. Basi kama na lolote la kuzungumza, basi la mwisho unaweza kusema.
Ambacho nilikuwa napenda kushauri kwa kipindi ambacho Dr. jana aliongelea, nilikuwa napenda hasa kina mama wafuate yale ambayo Dr. alikuwa anashauri ili waweze kuepukana na haya magonjwa, hasa kutokuvaa zile nguo za kubana na mengineyo mengi ambayo yalielekezwa jana, ili angalau basi waepukane na yale magonjwa ambayo si seme ni magonjwa ambayo kwa kweli kuna mengine ni kama kujitakia vile. Ndio ushauri wangu hasa kwa kina mama.
Basi nikushukuru sana.
Haya, asante.
Endelea tena kuangalia na kushindana.
Haya, nashukuru.
Dokta,
Haya, asante.
nakushukuru sana. Labda una neno la mwisho kabisa la kuongea, la mwisho kabisa.
Nipende kuwakaribisha wote ambao walisikiliza, waliangalia na kufuatilia kipindi chetu cha jana katika kituo chetu cha Maranatha. Tuko pale Igoma stendi ya kuelekea Magu. Karibuni sana.
Asante sana.